Haya ni maandamano yakiashiria maadhimisho ya siku ya mwani. Kama unavyotazama, moja ya msisitizo mkubwa katika maandamano haya ni kuhakikisha swala zima la bei ya mwani inaongezwa. Ikumbuke Zanzibar ndio inazalisha kiwango kikubwa sana cha mwani, takribani tani 8 ambazo zinazalishwa kutokea hapa. Tunaingia katika kuadhimisha siku hii ya mwani ambayo kimsingi inafanyika Zanzibar hapa. Hawa ni wadau mbalimbali na hususani wanawake ndio mahususi katika sekta hii nzima ya swala zima la mwani. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV. Karibu tuwe sote.
Naitwa Shona Seif Salim, ni mkurugenzi wa Refasha Products ambao tunatengeneza vipodozi asili vinavyotokana na mwani. Pia tunatumia mabaki ambayo yanabakia tunatumia kama mbolea. Kwa sasa hivi tuna campaign ya kugawa bure mbolea kwa wakulima, lakini kwa baadaye tutakuwa tunauza hii mbolea ambayo ni ya mwani, ni nzuri kwa ajili ya rutuba ya kukuza mimea. Changamoto kiujumla ni kwamba kwanza ni soko. Soko ni changamoto kubwa katika hizi products ambazo tunazitengeneza sisi wajasiriamali wa mwani, kwa sababu unakuta bidhaa nyingi tunatengeneza local, watu hawana elimu katika utengenezaji wa bidhaa. Pia ukija kiupande wa kuweza kuhifadhi kumbukumbu, pia hilo ni tatizo kubwa kwa wajasiriamali wengi ambao wanatengeneza hizi products. Na pia changamoto nyingine ni kwamba hatuna mahali ambako inaweza kutusaidia sisi kuweza kuzalisha zile bidhaa zetu kwa ujumla. Hatua ambayo labda tunaweza kuichukua ni kuongea na taasisi tofauti, vile kama tukitembelewa na viongozi tunakuwa tunawaambia changamoto zetu, nini ambacho tunahitaji, msaada gani ambao tunautaka kwa ajili ya kuweza kuendeleza hizi product na kuweza kufanya zao la mwani likawa ni la juu zaidi na product za mwani zikawa ni zenye kuaminika na pia zikawa ni zinatambulikana kidunia.
Majina mimi najulikana kama Nora, nafanya na shirika la KMFRI. Mimi ni mtafiti katika Kenya na nimekuja kujihusisha hapa na hii mambo ya seaweed kwa sababu huku Kenya kwetu tunalima mwani pia, na tulianza na kufanya utafiti kwa baada ya kujua kuwa wenzetu wa Tanzania walikuwa wanafaidika sana na mambo ya mwani. Tukaona ni vizuri pia hii kitu ambayo kinaitwa mwani kikuje huku kwetu Kenya. Tukaanza na utafiti kwanza. Baada ya miaka 2 tulipopata inafanya vizuri kwetu Kenya pia, ikabidi tukapatiana kwa wakulima. Hivi sasa vile tunaongea, wakulima wetu katika vikundi kama 10 hivi za South Coast wanalima huu mwani na wamefaidika haswa sana kiasi.
Okay, kwa majina naitwa Oscar Ikinya, nimetoka upande wa Kenya, lakini nawakilisha kampuni ambayo yaitwa Equilibrium, ambayo ni kampuni inasaidia wakulima wa mwani kwa ile equipment inawapa ya zile vifaa ambazo zinasaidia kulima mwani kwa maji makuu. Inawafundisha kuzitengeneza haswa, alafu inawafundisha kulima, kisha inawapa hizo vifaa. Kama tungeshirikiana na kama serikali ama pengine sote tuje pamoja kama vile cooperative na vikundi kama hizo. Inasemekana, nisamehe nikiongea kizungu, unajua together we go far. Ukiwa pamoja ndio utaenda haraka, lakini tukiwa pamoja tunaenda mbali. Na hilo ndio ombi langu, kama wale wekezaji, kama mashirika makubwa makubwa, kama sote tunaweza kuja pamoja kuendeleza hii sekta. Jamii zitakuwa, unajua, hata yasaidia mazingira yetu, sababu kama ile carbon inasaidia kuishika na kukula ile planet yetu. Manufaa ni mengi.